Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu.
Ninapenda kukukaribisha katika viwanja hivi na kukukabidhi ilani hii iwe ishara ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya miaka 5, ili wananchi hawa waweze kupata umeme, barabara na ile zahanati walioijenga miaka 5 iliyopita iweze kupata madaktari na kazi iweze kuendelea. Wananchi hawa waweze kupata maji safi na salama. Naomba nikukaribishe sana ndugu, na nikupe nafasi uzungumze na wananchi hawa, baadaye tuendelee.
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. 2010-15 nilikuta shida kubwa sana ndani ya kata hii. Hapa Nyamasamole walikuwa wamenyang'anywa ardhi. Nilitetea mpaka ikapatikana. Eneo la Ntaburo tangu uhuru hapakuwepo na barabara, hapakuwepo na shule. Leo iko shule bora pale. Mugabiri Mtingiro hapakuwepo na shule. Mimi kama mwalimu nilikuta shule zimejazana watoto, nikaona kwamba ni fursa yangu kuhakikisha kwamba eneo limepatikana. Leo eneo lipo, watoto wanasoma shule. Ndugu zangu, sitakuwa na mambo mengi isipokuwa naomba kwamba tarehe 28 hakikisha kwamba usimkose Ngamia, mtetezi wa wanyonge. Najitolea hata kwa mali zangu kuhakikisha kwamba mnapata haki. Leo tunazungumzia dispensary milioni 50 tumeahidiwa, milioni 200 tumeahidiwa, barabara ya Mugabiri kwenda Nyarwana. Mnataka nini ndani ya Chama cha Mapinduzi?
CCM oye! Mwaka 2015 nilikuja kwenu nikiwaomba ridhaa ya kuwakilisheni bungeni ili tushirikiane kuleta maendeleo katika jimbo letu la Tarime mjini. Ndugu zangu, kwa kweli niseme ilikuwa wazi kwamba tulikopesha Chadema kura. Kweli si kweli? Tuliwakopesha tukawakopesha, na dawa ya deni ni kulipa. Sasa imefika wakati walipe deni tuliowakopesha mwaka 2015. Na wakati nikiwa kwenye jukwaa nilikuwa nawahakikishia kwamba yule Msubati hawezi kuleta maendeleo katika jimbo hili. Nilikuwa nawaambia nipeni kura tulete maendeleo ya kweli katika jimbo letu. Kura ziliposhindwa kutimia, nilijua mimi ninayo deni kama mwanatarime kushirikiana nanyi kuleta maendeleo katika jimbo letu. Ndio maana nilijinyima, nikanyima hata watoto wangu, nikapeleka mifuko 50 katika shule ya sekondari Nkongore. Ndio maana nikajinyima, nikapeleka shilingi milioni 2 katika shule ya msingi Mtingiro. CCM oye! Ndugu zangu, ninajua ni nini ambacho sisi Tarime tunatohitaji. Tarime tunahitaji maendeleo ya kweli. Hata hivyo ndugu zangu, nimerudi tena kwa mara ya pili. Ni kwa nini nimerudi mara ya pili? Nimerudi mara ya pili kwa sababu mbunge ambaye tulimchagua hakutimiza wajibu wake wa kibunge. Laiti angetekeleza majukumu yake ya kibunge, mimi nisingerudi hapa Tarime kuomba kura. Kwanza, wakati bunge la bajeti linaendelea, Yeye alikuwa anatoka nje, yeye alikuwa anashinda Segerea, badala akae bungeni aombee wana Tarime waweze kupata maji salama na safi, tupate barabara. Yeye alikuwa anashinda mitaani na akiandamana barabarani. Ndio maana nikaona hapa hatuna mbunge, nije Tarime niseme nipeni nafasi tena niende bungeni niweze kuleta maji hapa Tarime. CCM oye! Mpaka hapa tunapozungumza, ndugu zangu, survey ya kuleta maji Tarime imeshafanyika kutoka Shirati, Ziwa Victoria mpaka hapa ambapo tenki kubwa litajengwa hapa Mgabiri ni kilomita 67. Kilichokuwa kinakosa ni nani aweze kusukuma maji aje Tarime, kwa sababu mbunge badala ya kuomba maji, badala ya kwenda kufuatilia maji, yeye alikuwa anafuatilia vitu vingine. CCM oye! CCM oye! Nikipata nafasi hii, na hakikishieni tutakunywa maji safi na salama, kwa sababu najua ni wapi tutapata maji safi na salama.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu, na bila kusahau barabara zinapitika kwa masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 mpaka 50, na huku bei zetu ni nafuu kuanzia shilingi 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10. Suyutwi Link Tanzania, miliki kiwanja cha ndoto yako.